Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.
Na barabara ndugu msikilizaji wa Upendo TV, ni matumaini yangu ya kwamba hapo ulipo jambo. Naamini kwamba siku ya leo umeendelea kuikaa mkao mzuri wa kuendelea kutusikiliza ili kwamba uendelee kujipatia kile ambacho unachokihitaji siku ya leo. Na siku ya leo tunapatikana nchini Marekani kwenye jimbo la Ohio, lakini pia siri yako, na tupo na mtumishi wa Mungu ambaye utakwenda kumsikiliza mwenyewe. Lakini kumbuka ya kwamba wewe uliye bara la Afrika, wewe uliye bara la Ulaya, bara la Marekani, hapa tulipo bara la Asia, naamini kwamba hapo ulipo mambo ni mazuri zaidi. Kwa hiyo endelea kuikaa mkao wa kula ili usikilize kile ambacho tunacho siku ya leo. Siko peke yangu, tupo kwenye special interview kati ya watu ambao wanafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tumsikilize mtumishi. Halo mtumishi,
Halo.
habari yako?
Mzima, namshukuru Mungu, sijue upande huo.
Nasi pia hatujambo. Mnaendeleaje huko?
Tunamshukuru Mungu ni mwema kwa upande wetu kabisa, ametupatia uwezo wa kuweza kuamka au kuweza kuona mapambazuko ya asubuhi ya leo, maana huku kwetu ni asubuhi sasa hivi.
Asante sana. Nasi pia huku ni usiku usiku, lakini tunaona kwamba tuweze kuongea na nyie ambao mko huko. Kwa hiyo bila kupoteza muda, watu walitaka kufahamu wewe ni nani. Karibu.
Asante. Kwa majina, mimi naitwa Espoir Asumani na nimeshukuru.
Ya, asante sana. Ndugu msikilizaji wa Upendo TV, tambua ya kwamba tuko ni special interview kati ya watumishi wa Mungu ambao wanafanya vizuri zaidi, na si mwingine ni Espoir Asumani kutoka wapi? Kwa hiyo atakwenda kutuambia unatokea wapi ndugu?
Mimi ni mkaaji wa bara la Afrika, nchi ya Malawi. Inapatikana kwenye mashariki magharibi ya Afrika, na hivyo mimi ni mkaaji wa hapa, maana niko mkimbizi hapa kwenye capital city ya Lilongwe.
Asante sana mtumishi Espoir Asumani. Na ndugu msikilizaji, kama ulivyokwenda kumsikiliza, anaitwa Espoir Asumani kutoka hapo Malawi, ambapo ni mkimbizi na yuko kwenye kambi ya wakimbizi ya Malawi inayoitwa Dzaleka, lakini pia kama alivyokujuza ya kwamba yuko Malawi. Kwa hiyo siku ya leo tumeendelea kuongea naye ili tuweze kujua kile ambacho anacho kwa ajili ya kuelimisha jamii. Yamkini labda upo hapo unataka kusikiliza kile ambacho anachokumbuka ya kwamba ni mtumishi wa Mungu, lakini pia ni mwimbaji, au sio mtumishi?
Ndiyo, hiyo ni kweli kabisa.
Ya, naamini kwamba tunasikia sikia kuna lile ambalo liendelea kutuletea. Kipi ambacho umetuletea siku ya leo?
Kwanza niweze kushukuru channel nzima na timu yote nzima ya Upendo Kiza TV ambayo imeweza kunipatia nafasi ya kuweza kuwasiliana na watu wengine. Nasema kuwasiliana na watu wengine maana tunawafikia watu wengine kupitia njia hii, na sisi tuko mahali fulani. Kwa hiyo ni njia pekee ambayo Mungu ametengeneza kwa ajili ya kuwafikia watu wengine kiurahisi zaidi. Na leo kweli tunawaletea mambo mazuri na ipo kazi ambayo iko mezani ambayo imetufanya tuweze kuwa mahali hapa kwa siku ya leo, na bila tu kukuchosha, naamini kwamba tunavyoendelea, ukiendelea kutufuatilia utaenda kupata kile ambacho kimeweza kutufanya tuweze kuwa mahali hapa na interview kwenye Upendo Kiza TV siku ya leo.
Ya, asante sana mtumishi wa Mungu Espoir Asumani kutoka hapo Malawi, ambapo kwenye kambi ya wakimbizi ya Dzaleka. Na ndugu msikilizaji wa Upendo TV, naamini kwamba unaendelea kutusikiliza tukiwa hapa Marekani kwenye jimbo la Ohio, lakini pia Sirako, na tuko na mtumishi wa Mungu ambaye anafanya vizuri zaidi. Kumbuka ya kwamba wewe ni mtu ambaye unafanya vizuri, na ndio maana siku ya leo tumekujia ili tukupe kile ambacho tulikuwa nakisubiri kwa ajili ya mafanikio yetu sote. Na kumbuka ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye ana mambo mengi. Kumbuka kwamba amebobea katika uimbaji. Mtumishi wa Mungu, kuna wimbo ambao ulikwenda kuimba na wimbo huo ulikwenda kufika fika huko Marekani, lakini pia nafikiria pia hata na Kanada. Ina maana ulimwengu kwa ujumla wimbo wako ulikwenda kabisa kufika, maana ulikwenda kutikisa tikisa kabisa mioyo ya watu.
Ya, ndio. Wimbo huo unaitwa Wema Hauozi.
Nasema kwamba wema hauozi. Naamini tupo na mtumishi ambaye aliyekwenda kuimba wimbo huu wa wema hauozi. Kwa hiyo tumsikilize kindakindaki kile ambacho anacho kwa ajili ya kutuelimisha sisi ambao tunaendelea Kupenda wimbo huu wa Wema Hauozi. Naamini kwamba wewe ambaye upo hapo unatamani kusikiliza wimbo. Kwa hiyo tuko na mtumishi ambaye atakuwa tayari kutupa vionjo vitamu ili tuweze kujua kile ambacho ametuandalia katika wimbo wa Wema Hauozi. Karibu mtumishi wa Mungu.
Sawa, asante sana na shukrani sana kwanza kwa wasikilizaji wetu na watazamaji wa kazi zetu tunazozifanya. Kama alivyotanguliza ndugu mtangazaji toka Upendo Kiza TV, mimi ni mwimbaji wa gospel au injili, lakini pia hatuishii hapo, tunafanya zile nyimbo za kuweza kuhimiza jamii na kuweza kuelimisha jamii, kwa sababu kuna yale mambo ambayo huwezi ukayapate mpaka kwa kusema Mungu Mungu, lakini kuna yale ambayo unapoyaongea au unapoyafundisha yanakuwa yanamsaidia mtu aweze kujua namna gani ya kuishi na hata akajue kusudi la yeye kuishi. Kwa hiyo ndio maana ninasema labda unaweza ukasikia kazi zangu muda mwingine haziimbi Mungu Mungu ametusaidia amefanya hiki, lakini kwa ujumbe ulio ndani ya zile nyimbo unakuwa unasaidia mtu kujielewa na kujua kwamba Mungu yupo. Na kweli wimbo huo wa Wema Hauozi ni wimbo ambao nimeuimba mimi, nimekaa chini nikaandika, kwa sababu mimi ni mtunzi na ni mwandishi, lakini pia ni arranger. Na maana namaanisha nina arrange nyimbo, ninapoandika nina arrange, inakuwa ninapata idea na nafanya kazi na watu wengi sana, na nafanya kazi na watu wengi sana, na kuwa mtu anaponipatia idea ninakaa chini najifunza kwamba huyu mtu anataka nini na huyu mtu anataka tuende wapi. Lakini pia anapoleta wazo lake ninakuwa ninalipitisha kati ya lile wazo ambalo Mungu ameweza kutupatia tuweze kufikisha mahala. Hapa ninamaanisha kwamba nilipopata idea ya ule wimbo wa Wema, kuna ndugu fulani wa huku USA, sijui state, maana kuniambia state na sikuweza kumfuatilia zaidi zaidi kivile ni muulize wewe ni mkaaji wa wapi, umetokea wapi. So aliponijia tu niliweza kufanya ile kazi, maana aliniambia kwamba tuwaimbie wimbo ambao unasema Wema Hauozi. Na baada ya pale nikaona kwamba inaelekea mtu, lakini mimi mwenyewe nikakaa chini nikaona kwamba katika huyu kumwelekea mtu, basi tunaweza tukatengeneze kitu ambacho mtu mwingine anaweza kakipate kupitia hichi kitu ambacho mtu anakilenga. Ina maana inaweza ikamfundisha hata mtu katika njia ya Ukristo. Ndio maana unasikia pale kwenye ule wimbo mwanzo, hata kama inamuelekea mtu, lakini nilianza kusema kwamba ukipewa nafasi itumie vyema kuwakilisha ulicho nacho. Maana wengi wabania riziki pale wanapozawadiwa na Mungu. Ina maana kuna wale ambao wanainuliwa na Mungu, lakini wanapofika mahala wanakuwa wanajifungia na zile baraka zao kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine ambao wako chini. Na wakati Mungu anapoinua mtu huwa anaacha mrorongo wa watu nyuma, au anaacha watu nyuma ambao unatakiwa kuwafikisha mahala fulani. Wajua sio kila mtu ambaye atafika pale ambapo upo wewe, na Mungu hilo analitambua kwamba sio kila mtu atakuwa mwenye manyumba, mwenye magari maelfu, lakini wewe ambaye uko na zile gari unapaswa umfikishe yule ambaye hana zile gari angalau kiwango fulani cha kumsaidia. Kwa hiyo nikawa nimepata idea kwenye ule wimbo, ninaweza nikawafundisha watu nini na yule mtu aweze kufurahi kulingana na kile ambacho alikihitaji zaidi. Asante sana.
Asante sana mtumishi wa Mungu, nafikiri kwamba umekwenda kirefu na tumekusikiliza. Na ndugu msikilizaji, tambua ya kwamba unaendelea kusikiliza TV yako pendwa ya Upendo TV, na tunapatikana nchini Marekani kwenye jimbo la Ohio, lakini pia siri ya Akron, na kama unavyokwenda kuona hapa tuna kikombe cha Ohio, tuna kikombe cha Marekani, lakini pia tuna kikombe cha utangazaji ambapo tupo kwa ajili yako ili tuseme nawe. Tambua ya kwamba tupo na mtumishi wa Mungu ambaye anaishi hapo Malawi ambapo ni Afrika, na si mwingine ni Espoir Asumani, ambapo ni mwimbaji wa nyimbo za gospel, nyimbo za Injili, lakini pia ni mkimbizi. Anafanya vizuri zaidi kama alivyoenda kujuza ya kwamba kuna wimbo ambao amekwenda kutoa unaoitwa Wema Hauozi, na ikumbukwe ya kwamba wimbo huu kuna idea ambayo alipewa na mtu, na hivyo basi akaona ni vyema kulingana na ile idea ambayo ipo imeenda na kile ambacho alikuwa akikukusudia, ndipo alikwenda kabisa kutoa wimbo huo wa Wema Hauozi. Espoir Asumani, naamini kwamba kama ulivyokwenda kutuambia ya kwamba ina maana wimbo ule si kwamba wewe hukukusudia kindakindaki, lakini uliendelea kutoa baada ya kuambiwa, baada ya kupewa title kwamba tufanizie wimbo ambao au tuimbie wimbo ambao unaoitwa Wema Hauozi, ila wewe huja kusudia, au sio?
Ndiyo, hiyo ni kweli.
Nilipewa agizo na mtu fulani ambaye anakaa hapo Marekani, anaitwa Raymond Mateso, sijui kama utakuwa umemfahamu. Najua Marekani ni kubwa sana.
Ni kweli.
Na huyu mtu aliweza kuunganishwa na mimi kupitia ndugu ambaye anaishi Canada, Monga.
Yeah.
Nimefanya naye kazi, maana mimi ni mtangazaji pia kama ulivyo unavyofanya hapo, na nimefanya na Monga MLTV kwa muda karibia miaka 3 hivi, niko mtangazaji, na hivyo ameweza kujua kazi zangu ninazozifanya, kwa hiyo akawa amemconnect yule ndugu ili kwamba tuweze kufanya naye kazi pamoja.
Asante sana. Yeah. Asante sana. Lakini pia tunajua kwamba na tulikwenda kushuhudia kweli ujumbe wako, hata nasi pia hapa Marekani ulikwenda kutugusa kweli, unafanya vitu vizuri zaidi na uendelee na kazi hiyo. Naamini kwamba pia yule ambaye uliokwenda kabisa kumtungia wimbo huo, je, yeye alikupa tu ujumbe na maneno ambayo yalikuwa ndani ya wimbo? Je, yale maneno alikwenda kuyafurahia au nini au namna gani? Karibu.
Ya, kama nilivyosema, unajua mtu unapoelewa kile unachokifanya na lazima uweze kuwaelewesha wale unawafanyia kwamba unafanya kitu kizuri. Na mimi najiamini katika kazi yangu na naamini kile nilicho nacho kwamba ninaweza. Kwa hiyo yule ndugu kwanza, yeye kama nilivyotanguliza hapo mbele, alikuwa anatamani sana niweze kuelekea, maana wimbo unaelekea kundi lao. Wale ni wanakundi ambalo ni kundi la waganga Wema Awozi. Ina maana Wema Awozi ni kundi, ni jina la kundi. Sasa katika hilo akawa ananiambia kwamba tuimbie wimbo ambao unasema hivi na hivi, kwa sababu watu wanaposikia wapate kundi letu vizuri vizuri kwa urahisi kama jinsi wanavyofanya wengine sasa hivi. Ni sawa na vile mfano unaweza kusema kwamba mimi Upendo Kiza TV tuimbie wimbo ambao unasema TV yetu inafanya kazi hivi na hivi. Alafu mimi nikaona hapana, ni vizuri nimfanyizie kile kitu kwa sababu gani? Itakuwa ni vizuri kama vilivyoagiza, lakini hapa niwafundishe watu, niwaoneshe watu kile ambacho wanatakiwa kukifanya kupitia huu ujumbe ambao huu ndugu amenipatia. Na ndio maana unaanza kusikia kule majina ya watu wanaanza kutajwa. Wimbo wa Mungu sio mpaka tutaje majina, lakini kwa sababu ulikuwa ni wimbo wa agizo ya watu au ya mtu, ndio maana tulianza kutaja majina, lakini tulianza kuweka na ujumbe fulani fulani, ujue kutenda wema, tuwe na upendo nini na nini. Ukianza kusikia wimbo vizuri, kwa wale ambao wanaufuatilia nafikiri wanajua au wanaelewa ninachokimaanisha. Na alipendezwa tu.
Yeah. Asante sana kusikia kwamba yule ambaye uliyekwenda kumtungia wimbo huo aliufurahia, lakini pia kwa wale ambao yamkini labda hawajakwenda kusikiliza wimbo huo, aidha hawajakwenda kabisa kuona, naamini kwamba siku ya leo itakuwa ni nafasi nzuri sana kwao na waweze kabisa kusikiliza, lakini pia na kushuhudia yule ambaye aliyekwenda kuimba wimbo huu. Naamini kwamba tupo naye tukiwa live kupitia channel yako pendwa ya Upendo TV. Kumbuka ya kwamba tunakuja kindakindaki ili tuendelee kuongea nawe na ujue kwamba tupo hapa kwa ajili yako, nawe uko hapa kwa ajili yetu. Tuendelee kusemezana. Wanasema ya kwamba jirani ni ndugu, wewe ni jirani yangu nami ni jirani yako. Kumbuka ya kwamba tupo na Espoir ambapo ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka hapo Malawi, Dzaleka. Asante sana. Kumbuka ya kwamba ni kambi ya wakimbizi. Huyo ni mkimbizi kama wewe, kama wengine, kama mimi na kama na wengine. Basi kuna wale ambao wanasema kwamba huu wimbo labda wewe haujauimba, na hii ni nafasi nzuri sana kwako kuweza sasa kuuimba ili waweze kutusikiliza na wajue kwamba kweli wewe ndiye ambaye ulimjie. Ukipata nafasi ya wewe kuweza kuimba wimbo huu, unaweza ukaimba hapo ukiwa live. Mtumishi wa Mungu, karibu.
Ndiyo, ninaweza nikaimbe kipande kidogo tu kwa kuwaonesha kwamba ni mimi niliyeimba ule wimbo.
Ya basi ni nafasi nzuri unaweza ukaimba ili tukomboe.
Sio shida.
Naona muda unaendelea kutupa mkondo, tukomboe, utuimbie, alafu baadaye tupige huyo wimbo na wadau wetu ambao wanahitaji wimbo huo waweze kusikiliza ujumbe ambao uko ndani ya wimbo. Lamkini labda sio wewe ambaye ulioimba, lakini pia sikupitia Upendo TV watakwenda kabisa kusikiliza, maana tunafika mbali, tunafika ulimwenguni pote. Karibu mtumishi wa Mungu, jisikie huru, imba kama unavyohitaji ili kwamba tukusikie, au upewe mic. Karibu, karibu.
Ya, wimbo ni wa kiritme au wa muondoko wa kimila kitofauti. Kwa hiyo naweza nikaimbe tu kwa kuelewesha kwamba ninaweza. Wimbo unaenda hivi.
Ya, naamini kwamba ungeimba kwa sababu wewe kule kwenye wimbo ulikuwa umetoa maneno ukiimba. Kwa hiyo inaweza ikapendeza pia ukiweza kuimba ili wale ambao hawajasikia wimbo huo waweze kusikiliza kupitia maneno yako ambayo unayo. Yamkini labda maneno yako yanaweza kuwashawishi wengine kama ilivyokwenda kunishawishi mimi na wengine na wengine, itakuwa ni vizuri zaidi. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante sana. Ukipewa nafasi tumie vema kuwakilisha ulicho nacho ndugu, maana kuna wengine wahitaji kupata ulicho nacho, nao wasonge mbele. Kuna wengi wabania riziki zao pale wanapozawadiwa na Mungu. Kumbuka kwamba wapo wengi wahitaji kupata ulicho nacho, nao wasonge mbele. Kuna wengi wabania riziki zao pale wanapozawadiwa na Mungu. Kumbuka kwamba wapo wengi wahitaji kupata ulicho nacho, nao wasonge mbele. Mungu akikupa kibali ndugu yangu, anataka uwe msaada kwa wengine, wala usiwadharau wale waliowekwa nyuma yako. Maskini tajiri, sote tusaidiane. Mungu akikupa kibali ndugu yangu, anataka uwe msaada kwa wengine, wala usiwadharau wale waliowekwa nyuma yako. Maskini tajiri, sote tusaidiane. Akina baba wa mama, wakubwa kwa wadogo, walikaa kikao, Mungu kawapa maarifa ya kuanzisha kikundi cha waganga wema au ozi, ili kusaidiana kila mmoja na mwengine. Wema au ozi ni jamii ya watu walioungana kwa pamoja kuleta amani na kudumisha upendo kwa wote. Wema au ozi ni jamii ya watu walioungana kwa pamoja kuleta amani na kudumisha upendo kwa wote. Asante sana.
Asante sana, asante sana, asante sana, big up sana ndugu msikilizaji wa Upendo TV. Ni matumaini yangu ya kwamba umekwenda kumsikiliza mtumishi wa Mungu ambapo ni Espoir Asumani kutoka hapo Dzaleka, ambapo ni kambi ya wakimbizi ambayo inafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo umekwenda kusikiliza namna gani alivyokwenda kuingia kindakindaki na kuimba wimbo huu wa Wema Uozi. Kwa hiyo tumekwenda kushuhudia kwamba yeye ndiye ambaye aliyekwenda kuimba wimbo huo, na kweli kabisa yeye ndiye ambaye aliyeuimba, ina maana yeye ndiye mwimbaji wa wimbo huo. Asante sana ndugu, naona kwamba kweli maneno yako yamekwenda kabisa kugusagusa mioyo ya watu, maana unajua wimbo ni maneno, wimbo ni maneno, na hayo maneno ambayo umekwenda kuyaingiza ndani ya wimbo huo kweli amekwenda kugusa mioyo ya watu. Naamini kwamba msikilizaji wangu ambaye anaendelea kutufuatilia naye hapo akiwepo akiwa anarukaruka kusema kwamba kweli huyu wimbo kweli umekwenda kunigusa. Mtumishi wa Mungu, naamini kwamba kweli wimbo wako kweli hata nami pia umekwenda kunigusa, maana mpaka nijaribu kukutafuta Upendo TV tukutafute hapo. Kwa hiyo tuliona kwamba labda wewe uko sehemu za mbali ambazo hazifikiwi, lakini tumekufikia. Umeonaje kufikiwa siku ya leo na Upendo TV kwa ajili ya kufuatilia wimbo wako ambao unaitwa Wema Uozi? Maana ni wimbo ambao umeendelea kabisa kutugusagusa sisi, lakini pia na wengine ambao walitamani wakupate lakini hawajakupata. Kwa hiyo itakuwa ni fursa kubwa kwa wengine wakutafute ili waweze kabisa kusikiliza kile ambacho unacho. Imekuwaje kwako mtumishi wa Mungu? Umelifurahia hili?
Nimefurahia na nimeshukuru sana. Ndio maana mwanzo nilianza kwanza kushukuru kitengo au timu nzima ya Upendo Kiza TV kwa hatua hii, maana inakuwa ni hatua mojawapo ambayo inainua mtu au inainua watu.
Yeah. Yeah.
Unajua kama tulivyo hapa, mimi niko Malawi, na Malawi ni ndogo sana. Malawi ni ndogo sana katika bara la Afrika.
Ni kweli.
Ukisema Malawi wengine hawaelewi Malawi unasema nini, lakini tunapofanya hatua hii ujumbe au hii kazi na waendea watu wengine wanajua, kumbe Malawi kuna watumishi au kumbe Malawi kuna waimbaji wanafanya kazi vizuri, kumbe na mimi niweze kufanya hiki na hiki.
Ni kweli.
Mfano jana mimi nilikuwa nikifanya fanya hatua ya kupitia mitandao, kwa sababu si ni watu wa mitandao kidogo, na nikawa nimepata mawasiliano na dada fulani ambaye anawika sana kwenye mitandao, na ni dada Happy Mlinga.
Ni kweli.
Naimba ni mwimbaji wa gospel Happy Mlinga. Nikawa nawasiliana naye kumuulizia hali na kusikiliza kile ambacho anakifanya. Ni kweli dada anafanya kazi vizuri sana, lakini kwa sababu Ni sawa na hivi tunavyofanya hapa, ndio maana nimeweza kufikia kuwasiliana naye, na alikuwa ni dada mwanana tu mcheshi ambaye anafanya kazi vizuri na nimuelewa, hakunishiti au hakunidharau kwa sababu simjui mtu, siwezi kuongea naye. Tuliweza kuongea vizuri, lakini pia niweze kusema tu Upendo Kiza TV, nimeshukuru maana ni mara ya pili hivi tumefanya inclusive interview na wamekuwa ni moja kati ya wapromota ambao wameniweza kuniinua kwenye kazi ambayo ninaifanya.
Ni kweli sana kama ulivyosema ya kwamba imekuwa ni mara ya pili, na mimi pia nakumbuka kabisa ni mara ya pili, maana pia kuna wimbo ambao uliokwenda kuimba, na ndio maana tunajua kwamba tunatafuta maneno, maana wimbo ni maneno kabisa. Ule wimbo mwingine ambao uliokwenda kuimba siku ile, sijui unaitwa Bote Bote Boloki.
Bote Boloki.
Kwa hiyo pia hata wimbo ule nafikiri kwamba hata baadaye unaweza ukatoka kupa dakika hata 2-3 uweze pia hata kuimba ili wasikilizaji wetu waweze kusikiliza kile ambacho kiko ndani ya wimbo ule. Ina maana ule ujumbe ambao unao. Na hivyo basi bila kupoteza muda ningejaribu basi kuweka wimbo huu ambao ulikwenda kuimba hapo ili wale wadau ambao yamkini labda hawajaupata waweze pia hata kutafuta kwenye YouTube ya channel yako waweze kabisa kusikiliza vizuri baada ya wao kupigiwa. Kwa hiyo naomba tupikae mkao wa kula ili tuweze kusikiliza kile ambacho tumewaandalia, na tupo hapa kwa ajili yenu. Kwa hiyo wadau wetu, wasikilizaji wetu waendelea kutusikiliza na unajua kwamba hichi tunachokifanya ni jambo la heri. Sisi hatuna nongonongo yoyote ndugu, maana kusema kwamba labda wewe upo Afrika, upo kambini tukudharau, hapana. Hii ni TV ya watu wote, ni TV ya upendo. Kwa sababu tunaona upendo, tunakuwa na upendo na watu, ina maana hatuna mipaka. Ikiwa ni Kongo tunafika, ikiwa ni Nyarugusu tunafika, ikiwa ni Malawi, ikiwa ni Kakuma. Kwa hiyo tunafika pote, maana huko mliko ndiko tulikotokea. Nilikuwa kama wewe, nami pia ni mkimbizi kama wewe. Kwa hiyo lazima nikuchukulie na nijue kwamba wewe na mimi tuko wa ndugu, mtumishi wa Mungu, au sio?
Ndiyo, asante sana, nashukuru sana kwa hatua hii.
Ya basi tuikae mkao ili tuweze kusikiliza kile ambacho mtumishi wa Mungu alikwenda kutuandalia kwa ajili ya kazi nzuri ambayo alikwenda kuifanya. Naamini kwamba mtumishi wa Mungu alifanya kazi nzuri zaidi. Au mtumishi wa Mungu?
Ndiyo, ni hivyo.
Ya basi tuikae kwanza kwa mkao wa kula. Halo, kae mkao wa kula ili tuweze kusikiliza kile ambacho anacho mtumishi wa Mungu ambaye ni Espoir Asumani kutoka hapo Dzaleka katika kambi ya wakimbizi iliyoko Malawi. Na ndugu msikilizaji wa Upendo TV, naamini kwamba sikiliza kile ambacho mtumishi wa Mungu, ujumbe mzuri zaidi inasema ya kwamba wema uozi.
Ntumwa talimangi ntumani imangi wandugu, kwa nini tusiige mfano huo wa kundi la wanawema auozi, kundi la waganga walioko Marekani walioshirikiana kwa ajili ya kusaidiana na kuonesha upendo wao kwa wao? Cho ilawe numwana Espoir Asumani wa Msemi. Ukipewa nafasi tumie vema kuwakilisha ulicho nacho ndugu, maana kuna wengine wahitaji kupata ulicho nacho, nao wasonge mbele. Ukipewa nafasi tumie vema kuwakilisha ulicho nacho ndugu, maana kuna wengine wahitaji kupata ulicho nacho, nao wasonge mbele. Kuna wengi wabania riziki zao pale wanapozawadiwa na Mungu. Kumbuka kwamba wapo wengi wahitaji kupata kwa pamoja na kudumisha upendo wema. Yelelele, pamoja na kudumisha upendo kwa wote. Bene bene wema auozi ile konde yato mwana mwene ombe icho watele chabato ikubalo ondo lobule alembe mbilongo byose icho watele chabato ikubalo ondo lobule alembe mbilongo byose. Chona tenda alembe chona tenda londo kena kena batobose Afilika bolaya tobe emo chwani kangifumba Eindoki elongo ibula ibita Raymond Mateso tengeneza ni shimo Lozo Mkandama Lebinge Hamisi Hasani Swedi Mwenebolongo Wilonja Gilbert Mwenge Ani Mapendo Giselle Wala Namwanu M Safiri Salima Balu Ali Eongecha Alota Wilonja Mema Malisawa Welongo Etabo Sayomo Taobela Kashichi wana wao Iwo wose walungela wetenda tashikalo nyuma Songa Shabani Asete Ilembo Riziki Sitabola Moni Mshiwa Chwa Yepale Benga Shabani Mwenewokyo Fatuma Saidi Salima Binti Faila naye Salo Jobu Basubi Abe sombele oro tukuwa ilongo byetu Chul toi toi abe eto eto eyo mule ole tusombele omo mpaka lwikuba betu bilongo isebyetu ya tuiselela ta.
Na asante sana ndugu msikilizaji wa Upendo TV, ni matumaini yangu ya kwamba umekwenda kusikiliza wimbo mzuri kutoka kwa kijana ambaye anaitwa Espoir Asumani. Hello Espoir Asumani.
Halo.
Ya, naamini kwamba mambo ni mazuri zaidi na imekuwa kabisa ni hali nzuri kuona kwamba wimbo wako ni wimbo ambao unakwenda kabisa kugusa mioyo ya watu, na imekuwa ni hali nzuri na kusikiliza kwamba wewe ndiye ambaye ulikwenda kutunga wimbo huu. Hakika Mungu akubariki sana ndugu yangu.
Ya, asante sana, nashukuru pia na niweze tu kuwa na moyo wa shukrani, sina mengi zaidi.
Ya, kwa hiyo najua kwamba kwa sababu muda wetu unaenda kutupa mkondo, na najua kwamba kuna kile ambacho nacho labda una wito ambao unaweza ukaambia wasikilizaji wetu ambao ni wadau ambao ndio kutufuatilia ili wasikilize kile ambacho unacho, kwa sababu labda kuna yale ambayo unayo maoni baada ya kutoa wimbo huu, ulikwenda kutarajia yapi ambayo inaweza katokea, kama yale ambayo inaweza kwenda kutuelimisha sisi tujifunze kupitia wewe, maana najua kwamba ndani yako mna neno ambalo unalo. Karibu kwa hilo neno ili tupate kulipokea kwa mikono miwili. Karibu mtumishi wa Mungu.
Ya, asante. Kulingana na muda wetu kama tulivyosema huko mmekuwa usiku, mnatakiwa kupumzika, maana ni kawaida ya kila mwanadamu.
Yeah.
Neno kwa jamii ambalo ninaweza kulisema kiufupi ni kwamba ninyi ndo sisi na kwa sababu yenu ndio maana tunaweza.
Kweli.
Kama nilivyotanguliza kushukuru taifa nzima au timu nzima ya Upendo Kiza TV kwa hatua hii ambayo wameweza kuifanya ya kuweza kufikia mwimbaji au moja kati ya waimbaji walioko Malawi huko Dzaleka, ili kwamba watu wengine waweze kupokea kazi au ujumbe ambao tunaweza kuutawanya kwa mataifa mengine. Na hii ndiyo ile ambayo Biblia inasema kwamba tutafikia mataifa yote ulimwenguni, kuanza Samaria, Yerusalemu na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo hapa tuko Yerusalemu, lakini pia Samaria ni pale maeneo ya kando kando ya hapa, na hata mwisho wa nchi ndio hii tunaifanya. Kwa wale ambao hawatuoni wanatusikiliza, kwa wale ambao hawatusikilizi wanatuona, na wale ambao wako na ugumu wa kupata kazi zetu wanakuwa rahisi kuzipata. Kwa hiyo kiufupi tu mimi naweza kusema kwamba tuweze kushikana mkono, tuweze kushikana mkono. Na watu wengi sana wanakuwa na ile hali niitumie hali ya dharau au hali ya kutokuthamini watu wengine wanapokuwa kwenye hali ya maisha ya kambi. Kama ulivyosema, sote ndio tumetokea huku, na wakati umefika sana sana kwa wenzetu walio huko Canada, Australia na sehemu zingine Amerika, wanakuwa na moja kati ya kule kujihisi kwamba labda nikiwa ninaweka mawasiliano na huyu mtu au nikiwa naweka hivi na ule mtu, swati atakuwa na uhitaji wa kitu fulani. Lakini kikubwa zaidi sio hivyo. Kikubwa zaidi ni kazi tulionayo, kwa sababu huko mliko mko wageni, hapa tuliko tuko wageni. Tuna nchi yetu ambayo tunatakiwa kuijenga, tunatakiwa kuimarisha taifa letu. Kwa hiyo tunaposhikana mkono mmoja na mwingine, tunakuwa tuna saidia jamii ambayo imebaki huku nyuma au tunayoiacha huku nyuma. Kwa hiyo kitu kikubwa zaidi kwa waimbaji wenzangu wana gospel, kwa waimbaji wenzangu ambao wanafanya kazi tu nzuri za kuhimiza jamii, tuweze kushirikiana, tuweze kuungana mkono. Lakini zaidi ya yote ni kuweza kuinuana, ile ambayo tunaita promotion. Ni kweli uweze kunipa pesa, lakini unapofanya hatua kama hii ambayo Upendo Kiza TV walioifanya ya kuweza kuinuana ili watu wengine wapate kazi zetu au wapate kumsikia mtu, inakuwa inasaidia vizuri zaidi ya vile ambavyo unaweza kumpatia mtu kitu, kwa sababu leo utanipa pesa, kesho nazila, lakini kesho kutwa tena naanza kunyosha mkono nipatie. Lakini unaponionyesha bwana, njia nzuri ni hii, fanya hiki ili tuweze kufikia sote mahali hapa, na kesho na mimi naanza kupata kile ambacho kinanifanya niweze kukutegemea, itakuwa ni vizuri sana, na hata Mungu atakwenda kujisifia ndani yetu. Kwa hiyo ni vizuri sana tuweze kusaidiana, tuweze kushikana mkono mmoja na mwingine. Na jambo la mwisho ambalo ningeweza kuliomba ni sapota yenu. Yawezekana una ile kidogo au usiwe nayo, lakini sapota kwa hali ya kuweza kutoa kazi hii ambayo tuko nayo kutoka mahali hapa kufika mahali pengine, kwa sababu changamoto ni nyingi sana sana, kama jinsi mnaelewa huku kwetu Afrika mambo ni mengi sana, na yanaomba kuweza kusaidiana au kuweza kushikana mkono. Kwa hiyo ninaamini kwamba watu wazima watakuwa wamefuata interview hii na watakuwa wameelewa zaidi kile ambacho nitakuwa ninakimaanisha naposema supporter na kuweza kusaidiana kwa moja au mbili kwa ajili ya kuweza kupush au kuweza kusukuma kazi yetu mbele. Na niweze kuomba samahani kwa wadau wetu au wale ambao wanatufuatilia, labda wimbo wa Boloki ulitakiwa au ulipashwa kutoka kwenye video na mpaka sasa hawajatazamia au hawajaona video. Ni kwamba kuna swala la kikazi limeweza kutokea kwa yule ambaye aliweza kutufanyia kazi, director ambayo tulifanya naye aliweza kufanya kazi, lakini pia mambo fulani yakawa yamejitokeza ya kichangamoto kikazi, yakawa yamesumbua zaidi, ndio maana mpaka sasa hivi wimbo haujatoka. Labda wengine wanaweza wakasikie au wanaweza wakaone muda umeenda, hatujaona wimbo wa kwanza na nini na nini. So hilo limetokea hivyo, lakini tunaendelea kuseti au kuboresha mambo ili kwamba tuendelee kuwafikia hata kwa video, kwa sababu audio mmesisikia, lakini pia mtuone kwa kazi ambazo tunazifanya kwa kutuona kwa macho. Na nitaomba pia hata kwa huu wimbo ambao tumeweza kutoa hapa, yule ambaye atakwenda kushawishika, basi tunaweza tukasaidiana kwa moja au mbili ili kuweza kufanya kazi pamoja. Na ninaitwa Espoir Asumani HP. Ukienda kwenye akaunti, ninapatikana kwenye akaunti zote, niko kwenye YouTube, niko kwenye TikTok, niko kwenye Facebook, niko kwenye Instagram, lakini pia na mitandao mingine ya kijamii ninapatikana. Endapo utakwenda kuwa na uhitaji wa kufanya kazi na mimi au kuwa na uhitaji wa kazi yako iweze kufanyiwa kwa njia ya mahojiano, kwa njia ya uimbaji, tunaenda kusaidia kwa upande huo. Nashukuru sana na nitafurahi sana ikiwa tutakuwa pamoja na ikiwa tutaenda kusaidiana moja baada ya nyingine katika ari mbili tatu. Asante sana, nashukuru.
Na shukrani sana Espoir Asumani kwa kuendelea kutoa wito wako mzuri. Naamini kwamba tumekwenda kupokea wito wako, lakini pia wale wadau wetu, wasikilizaji wetu pia nao wamekwenda kupokea yale ambayo ulikwenda kuongea, maana umeongea kirefu na wanasema kwamba aliye na masikio aambiwi sikia na aliye na macho aambiwi tizama. Kwa hiyo kwa kuwa muda wako umekwenda kututupa mkondo, nami pia ndivyo ilivyo, lakini kwa sababu ni kwa heshima na taazima, nimeona ni vema nifanye hili ili nawe pia Mungu apate kukubariki kupitia hili, kwa sababu umekwenda kugusa mioyo ya watu na ndio watu wamekwenda kutafuta, imekuwa ni hali nzuri zaidi. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, naamini kwamba ulikuwa nasi, ulikuwa nami mtangazaji wako Upendo Kiza. Kumbuka kwamba hii ni TV ya Upendo TV, lakini pia tulikuwa na Espoir Asumani kutoka hapo kambini Dzaleka, ni kambi ambapo iko hapo Malawi. Hivyo basi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, na tunaamini kwamba ulikuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi. Ilikuwa ni special interview ili kwamba tuweze kuongea changamoto, tuweze kuongea moja mbili tatu kwa ajili ya kazi ambazo zinaendelea, anaendelea kuzifanya mtumishi wa Mungu kutoka hapo Malawi, Dzaleka. Lakini pia naamini kwamba tumekwenda kabisa kusawazisha interview hii kulingana na muda, maana muda wetu kuna kutupa mkondo. Kwa hiyo acha niseme asante na Mungu akubariki. Espoir, hebu sema asante basi.
Asante na watakieni siku njema kwa watu wote, na mnapoamka nafikiri Jumapili njema, na huku kwetu ni Jumapili. Tunashukuru sana, tunawaombeni muwe na amani ya Bwana. Upendo Kiza TV na timu mzima tunashukuru, na Mungu awabariki, Mungu awasaidie, na pole sana kwa kazi ambayo umeifanya. Ni kweli imekuwa changamoto sisi kumaliza interview hii, lakini kwa upendo wenu na kwa uvumilivu wenu tumeweza kumaliza na tumeweza kufika mpaka hatua hii. Kwa kweli hakuona usumbufu wowote, lakini mmeweza kukubali kujinyima, kuacha usingizi. Basi Mungu akubariki na awabariki kwa kazi mnayoifanya iweze kusonga mbele na kupanuka kwa mataifa mengine zaidi. Nashukuru sana.
Ya, asante sana. Lakini pia najua kuna wimbo ambao ulikuwa nao wa Boloki. Naamini kwamba wasikilizaji wetu watakwenda kutufuatilia tu kupitia mitandao ya kijamii kama nilivyokwenda kusema. Naamini kwamba ukiandika pale Boloki, kwa hiyo ana account ya Espoir Asumani, ukienda pale kwenye YouTube utakwenda kuikuta, itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini pia usikose kucomment, usikose kusubscribe, la kulike na kushare kwa watu wengine ili uwe wa kwanza kupata jumbe zetu. Unaweza kusubscribe channel ya mtumishi wa Mungu Espoir Asumani, lakini pia channel ya Upendo TV ili kwamba ni kupata habari mbalimbali, upate nyimbo za waimbaji na kadhalika na kadhalika. Basi acha niseme asante na Mungu akubariki. Acha niseme bye bye.
Bye.
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.